Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Tunafahamu stori kubwa ambayo kwa sasa hivi bwana inaendelea mitandaoni ni Harmonize kuweza kurudiana na Kajala. Kajala tayari kashakubali msamaha ambao alikuwa anaombwa na Harmonize, na sasa hivi inavyosemekana ni kwamba tayari Kajala yuko mjengoni. Kwa sasa watu wamekuwa na maneno tofauti tofauti, kila mmoja anataka kuweka neno lake kuhusiana na hii kapo kuweza kurudi tena kwa mara nyingine. Tunafahamu hii kapo ilivyotikisaga mji, au sio? Kipindi kile ambapo Kajala na Harmonize wapo katika mahusiano, kiukweli kila pembe, kila kona ya dunia, kila pembe ya Tanzania kulikuwa na story tu hiyo kuhusiana na Harmonize. Sio dunia jamani, ni Tanzania, au sio? Sasa Mwijaku baada ya kuona kwamba sasa hivi bwana kuna heka heka za watu kuwa wamesameheana, kuna hayo maneno ya kuwa hawa watu wamesameheana, na nimetoka kukuletea kitu ambacho Harmonize kaweza kukiandika kwenye peji ya Kajala baada ya Kajala bwana kuwa amemwani block, na hapa hivi Kajala ameposti tu picha alafu anakuja kusema kwamba I mind my own business, talk to God the Lord, kwamba bwana mimi niko busy na mambo yangu, vile vile nachukua muda wangu mwingi sana kuzungumza na Mungu wangu. So Harmonize akaja akasema kwamba Tanzania number one actress, anasema kwamba Harmonize wife and the manager, kwamba wewe ndo Tanzania mwigizaji wa kike wa Kitanzania nambari 1, lakini vile vile mke wa Harmonize na manager wake. Sasa Mwijaku bwana baada ya kuona hivyo, yeye amekuja na kusema kwamba samehe wengine Kajala Masanja waliokukosea, samehe wengine Kajala Masanja waliokukosea, si kwa sababu wanastahili msamaha, hapana, bali kwa sababu unastahili amani. Anasema Kajala, asante sana kwa kutusamehe, asante sana kwa kutusamehe, akaweka emoji ya love. So anasema samehe wengine Kajala Masanja waliokukosea, si kwa sababu wanastahili msamaha, hapana, bali ni kwa sababu wewe mwenyewe unastahili amani ya moyo. Anasema kwamba Kajala Masanja, asante mno kwa kutusamehe. So hapo unaweza kuona kabisa kwamba Mwijaku bwana tayari kashakili kwamba hawa watu wameshasameheana, na sasa hivi Konde Gang family wana furaha kweli kweli, kwa sababu mkuu wao amepata furaha yake ya moyo. Harmonize Konde Boy kapata furaha yake ya moyo. By the way, amechukua muda mrefu sana kumwomba msamaha Kajala. So kama Kajala ni binadamu tu, hata kama ungelikuwa ni wewe basi ungemtoa msamaha huo kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize alionyesha ni mtu ambaye anajutia kosa lake, anatambua kosa lake, na watu wanasema kwamba kibaya zaidi ni kile ambacho mtu anafahamu amefanya kosa, lakini kwa sababu tu yeye ana pesa, maarufu, msanii, sijui nini, unakuta lile kosa analibodha, analipuuzia na kuona yeye alikuwa right, na kuona yeye hana kosa, yeye ni msafi. Lakini kwa Harmonize haikuwa hivyo. Yeye alifanya kosa na licha usanii wake, licha pesa zake, akaweka ustaa pembeni na kusema ni kweli nilikukosea Kajala Masanja, na kosa langu ni ABCDE, please naomba unisamehe. Kwa hiyo hicho kitu ndo kilichomfanya mpaka Kajala Masanja kwa namna moja au nyingine watu wanasema msamehe Harmonize, ni kule kutambua kosa lake. So manake sasa hivi hata kama Kajala akisema sasa anarudi kwa Harmonize, manake Harmonize hatarudia tena lile kosa ambalo lilimkwaza Kajala, kwa sababu Harmonize anatambua kosa lake. So Mwijaku baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Mwijaku, we hapo sijaelewa, unaomba msamaha au umesamehewa? Kwa sababu kwamba Mwijaku hapo kilichobaki ni ndoa tu. Anasema Konde Gang fans, we are waiting for it. So hapa watu wanasema kwamba kilichobakia ni ndoa tu, na Mwijaku mwenyewe alishawahi kukiri kwamba sasa hivi Harmonize atakapompata tu Kajala Masanja basi asifanye hima kumuoa. Manake inabidi afanye juu chini ili aweze kumuoa, kwa sababu hakuna tena muda wa kupoteza. Hakuna tena muda wa kupoteza. Kajala Harmonize kashajua umuhimu wa Kajala katika maisha yake, kwa hiyo asicheleweshe mambo, aoe awe mke wake wa halali, wakae ndani, familia isonge mbele. Kwa sasa kwamba Mwijaku hauna siri wewe. Kwa sasa kwamba Mwijaku sasa umekuwa kuwadi kwa wadia wanaume wenzako, unambembeleza Kajala ili aende akafanye uzinzi na Makonde.
Kama ukweli unamtaka arudi, basi peleka posa kwa wazazi wake ili wafunge ndoa na sio kumtaka kimapenzi tu na kujiongezea dhambi. So huyu hapa anasema Mwijaku kama kweli ana nia nzuri na hawa watu wawili, basi amshawishi Harmonize waweze kupeleka posa kwa wazazi wa Kajala Masanja. Lakini huwezi ukapeleka posa kwa wazazi bila binti kukuelewa mwanaume, au sio? Ya lazima, manake hata kama unapeleka posa binti awe tayari kasharizia. Hata ukifika kule binti akaitwa akaulizwa, vipi bwana, kuna watu fulani fulani wamekuja hapa na kufanya kitu fulani fulani, upo tayari? Manake binti akisema kwamba wale watu hapana, manake huwezi ukapata chochote. Kwa hiyo kutangulia kwanza kuwa sawa na binti alafu then ndo unaenda kwa wazazi, nadhani hiyo imekaa poa sana. Ongeza kwamba pumbavu nyie, anasema let Kajala live her own life. Anasema who knows Harmonize. Anasemaje huyo? Ongeza kama Mwijaku kusema msamaha au kwamba msamaha haumaanishi au karibu. Naamini Kajala Masanja kashamsamehe sana tu. Sema nini? Distance ndo ambayo Kajala anaiapply katika maisha yake, kwamba Kajala kashamsamehe Harmonize long time ago, lakini sasa hivi distance ana apply sana neno distance. Kila mmoja afanye mambo yake, tusisogeleane sana. Kwa huyu sasa kwamba Mwijaku na kukubali sana brother, kwa sasa kwamba Mwijaku da hatimaye tumefika. Kwa sasa kwamba Mwijaku mbona yeye Wema alimsamehe. Kwamba bwana Kajala Masanja mbona alisamehewa yeye na Wema. Kwa sasa kwamba Mwijaku wewe ni mbea sana brother. Kwa sasa kwamba Mwijaku yani wewe yao yao. Kwa sasa kwamba yani wewe da Mwijaku bwana. Kwa sasa kwamba sasa kwamba we huyo ana sehemu ya kuingizia pesa. Lazima tu atarudi maana ni njaa inamsumbua. Eti Kajala Masanja hana sehemu yoyote ya kuingizia pesa, so lazima atarudi kwa Harmonize kwa sababu njaa inamsumbua. Nani amekwambia we? Harmonize, Kajala Masanja ana biashara zake mjini, ndio maana anaishi, hajawahi kuomba mtu msaada, anaenda Matakei huko, mtoto wake anasoma. So nadhani si jambo la kusema eti hana pesa wakati anafanya hivyo vitu vyote. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.